Karibu sana Ramadhan, Ramadhani mwezi mwema, imeshushwa Qur'ani. Ramadhani mwezi mwema, Waislamu tufungeni.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi wa alihi wa ashabihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitujalia kufika tena katika mwezi mtukufu wa Ramadhan tukiwa ni wenye afya. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, tuliachana mwezi wa Ramadhani uliopita na leo hii tunakutana tena katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ama tunazituma sala na salamu kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa neema zake, kwa utukufu wake, kwa mambo makubwa aliyofanya katika Uislamu mpaka kwa kutufikia sisi leo hii tukawa pia ni Waislamu. Nikushukuruni watazamaji wetu kwa kuwa watazamaji wazuri, kwa kuangalia vipindi vyetu vya afya, kuangalia afya ya mfungaji, namna ambavyo unaweza ukafunga ili uweze kupata afya. Kimsingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaturuhusu sisi kama Waislamu kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ukiangalia mantiki nzima ya namna ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyozungumza katika Qur'an, ni kana kwamba kuna watu walikuwa kama wanalalamika, na Mwenyezi Mungu akaja kwa lugha ya upole kabisa akaambia, kutiba alaikum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, kwamba nyinyi bwana msihofu wala msilalamike, msihuzunike, kwa sababu tumekuwekeeni hii funga Ramadhani kama ambavyo tulivyokuwa tumewekea hii funga wale ambao walikuwa kabla yenu. Kwa hiyo, kwa maana hiyo, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa amri ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, alikuwa anajua kabisa kwamba zipo faida nyingi ambazo mwanadamu anaweza kuzipata kwa kufanya kwake funga. Kwa kazi yangu mimi leo hii ni kuja kuelezea kwa mtiririko kuanzia siku hii ya leo mpaka mwisho wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ni namna gani ambavyo tunapaswa tufunge ili mwisho wa siku tuweze kupata afya iliyokuwa nzuri. Na kuna msemo maarufu sana ambao umekuwepo katika jamii zetu kwamba sumu tasihu, kwamba fungeni ili muweze kupata afya. Kwa hiyo nikukaribisheni katika mfululizo wa vipindi vyetu kuanzia siku hii ya leo mpaka siku ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukielezea japo kwa kidogo kitu ambacho ukikifanya au ukiwa umefunga inaweza kukupa afya na ukawa na afya nzuri ya wewe mfungaji. Sasa leo kwanza, kabla ya yote, nataka nizungumze, nitoe definition ya nini saum, nini kufunga, na tuzungumzie kufunga kwa mantiki ya kiafya, sivyo vile ambavyo fiqh inavyosema. Nazungumzia kufunga kwa maana ya kiafya. Katika masuala yetu ya kitabibu, tutamwambia mtu kuwa amefunga iwapo yule mtu atakuwa amekaa bila ya kula kwa masaa kati ya 6 mpaka 8 na kuendelea. Kwa hiyo mtu huyu akikaa masaa 8 bila kuweka kitu chochote kile katika mdomo wake, kwa maana kula chochote kile, huyu mtu tutakuwa tunamuita kwamba amefunga. Kwa hiyo wewe, na kutokana na eneo ulipo, na kwa kuwa sisi kama Africa TV tunafika sehemu nyingi katika hii dunia, kuna maeneo ambayo watu wanafunga masaa 12, lakini wapo ambao wanafunga mpaka masaa 16. Kwa hiyo mtu ambaye anayekuwa amekaa bila ya kula kwa masaa kuanzia 8, masaa 12 mpaka masaa 16, huyu kwa mujibu wa definition ya funga katika medicine, huyu anakuwa amefunga. Kwa hiyo na unapokuwa mtu umefunga, kawaida ni kwamba mwili wa binadamu ukikaa kuanzia masaa 8 mpaka masaa 12 au masaa 16, chakula ambacho ulichokula toka jana kinakuwa kimekwisha katika mwili wako. Kwa hiyo mwisho wa siku mwili unaanza kutengeneza njia mbadala wa kuweza kukupa wewe Chakula chako mwilini. Kwanza kabla ya kuzungumza yote haya, nikwambie tu kwamba binadamu vyakula tunavyokula vimegawanyika katika makundi tofauti tofauti. Kundi la kwanza la vyakula hilo ni kundi la carbohydrates, lakini pia kundi la pili ni kundi la fats au mafuta. Kundi la tatu ni kundi la protein. Kundi la nne ni kundi la vitamins and minerals. Kwa hiyo hayo ni makundi makubwa manne ya vyakula ambavyo sisi kama binadamu tumekuwa tukila kila siku. Kwa hiyo tunapokuwa tunakula hivi vyakula vyote vinapita mdomoni. Vikishapita mdomoni vinasagwa kuanzia mdomoni, na hasa kutegemeana na aina ya vyakula ambavyo vimeingia katika mdomoni. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika midomo yetu kemikali ambazo zinakuwa zinasaidia katika kumeng'enya chakula. Kwa mfano, zipo kemikali ambazo kwa kitaalamu tunaita ni enzymes, zimekuwa zikihusika katika kumeng'enya vyakula aina ya carbohydrates au wanga kwa Kiswahili. Sasa unapokuwa umekula chakula cha wanga kinaanza kumeng'enywa katika mdomo wako. Ukimaliza katika mdomo inaenda kupita katika mrija ambao upo kati ya mdomo na tumbo ambao unaitwa ni esophagus, na baada ya hapo inatoka inaenda katika utumbo mwembamba. Ikitoka katika utumbo mwembamba, chakula kinaenda katika utumbo mkubwa, na baada ya hapo itatoka nje kama chakula ambacho, yaani kama mabaki ya chakula. Kwa maana hiyo, mlolongo mzima wa vyakula tunavyokula unaanzia, mmeng'enyo wako unaanzia mdomoni. Lakini mwisho wa siku, baada ya mmeng'enyo huu, vyakula vyote tunavyokula, end product yake au matokeo ya mwisho kabisa, ili tuweze kupata nguvu tunahitaji kuwa na glucose. Kwa hiyo leo naomba nifikie hapa kuwaelezeni tu kwamba kwa kifupi tumeamrishwa kuja kufunga, lakini kuna faida nyingi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka katika funga na tutakuja kuzijua kwa kadri tunavyozidi kwenda. Nikuombe kesho tukutane tena ili tuweze kuzungumza kwa kina kuhusiana na aina hii ya vyakula, namna ambavyo vinaweza kumeng'enywa inshallah. Shukran wa jazakallahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana Ramadhan, Ramadhani mwezi mwema, imeshushwa Qur'ani. Ramadhani mwezi